Mahali panapopatikana baraka, mahali panapatikana baraka,
Miyude hawi no. Kuong' be nie bathe ka.
hapo kuna laana hapo kando yake.
E puonj Baba Mesia.
Katika mafunzo ya Baba Mesia
Ayudo ni joma make
nimepata wengi walioyashika, kumbe ni Waislamu.
kare gin Waislam. Chalo kama.
Ni sababu kama hivi,
Baba kapuonjo
Baba akifundisha akasema jambo,
owacho wach moro. Inyalo bedo gi pesa ni moro
unaweza kuwa na fedha yako fulani
kata inyalo bedo gi lopi moro
ama uwe na ardhi yako
tihero ni mondo imi Nyasaye
na unapenda kumpatia Mwenyezi Mungu ili watu wapate kuabudu, aabudiwe Mwenyezi Mungu na kujengwa kanisa.
kanyo mondo ji olemie. Olamie Nyasaye. Igere kilisia. Puonj Baba wacho niya,
Mafundisho ya Baba yasema hiyo ardhi uliyotoa
lopi migolono bare maber
ikate vizuri, ugawanye na ile yako.
ipoge kod mari. Nying Wuon.
Wuon, Mtakatifu.
Ipoge kod mari.
Igawanye na ile yako, uende kule kwa land,
Idhi kaland, ikawne namba,
uchukue namba,
opidh konga.
konga ipate kupandwa pale,
Iwuo gi nyithindi,
uongee na watoto wako na ndugu zako na familia yako yote, kwamba mnaona mahali hapa nimemtolea Mwenyezi Mungu, sitageuka hata mtoto wangu fulani kama siko hii ardhi usiongelee.
goweteni, anyuolani te. Ni uneno ka agolo ne Nyasaye, ok analokra kata nyathina moro ka aonge to lobni kik iwuoye. Kisetimo mano,
Ukishafanya hivyo, kuwa Mkristo,
bed jalemo, kik ibed gi mamlaka kanyo.
usiwe na mamlaka pale,
Koro bed abeda jalemo.
kuwa muumini.
Kanyo wene padri,
Hapo mwachie kasisi, mwachie wamadha, wachie wanakamati, ndio waweze kuiongoza hiyo boma.
kanyo wene jomadha, kanyo wene kamati ema mondo orul dalano. Ka ng'ato biro iri kaka wuon lowo, riembe, kone niya, dhi e kanisa, oda ka ok kanisa.
Mtu akija kwako kama mwenye ardhi, mfukuze, mwambie nenda kanisani, hapa sio kanisani.
Weche kanisa iloso gi kanisa.
Maneno ya kanisa yatengezwa kanisani.
Kamati ni kuro, jodolo ni kono.
Kamati iko huko, makasisi wako kule, hao ndio wanaongea hapa, mimi hapo siko.
Magi ema wuoyo kanyo. An kanyo aonge. Baba wacho ni idwa dhi e polo.
Baba anasema unaenda mbinguni.
Adwa nyisi mier adek
Nataka kukwambia maeneo matatu
kendo gin mier man gi huma
tena yanasifika sana,
kendo gidhi ang'wen.
tena zinaelekea nne.
Wan gi dala maduong' ma Jerusalem.
Kuna boma inaitwa Jerusalem.
En dala ma kidonje
Ilikuwa boma ambayo ukiingia unasema umeingia mbinguni, lakini sasa hii haina watu kwa sababu ya wenye shamba waliotoa shamba wamebadilika, wakasema ni ardhi yetu.
iwacho ni isedonjo e polo. Tinde odong' gunda nikech weg lowo manogolo lowo odogo lokore mowacho ni ma lowo. Wan gi dala miluongo ni Bethlehem,
Tuko na boma inaitwa Bethlehem Angoro, ambapo baba alitoka kule Awasi,
Angoro, kama baba noaye e Awasi. Kanyo nodong' nono ma baba ogolo sawo ma kanyo
hapo palibaki bure. Baba akatoa sherehe pale, akaipeleka kule Nduga Nyakach,
motero Nduga Nyakach kama iluongo ni e Nyakach Nduga
kule Nyakach kule Nduga, kwa sababu ya mwenye ardhi
nikech wuon lowo nopidho konga e compound mar kanisa
alipanda makonge katika compound ya kanisa, akasema huku ni upande wangu.
mowacho ni koni kora. Baba nodar mogolo sape kanyo.
Baba akahama, akatoa sherehe yake pale, hiyo sherehe ya mama yake akaipeleka Nyakach Nduga.
Sawo mar min gi motero Nduga Nyakach. Wan gi dala machielo iluongo ni Nazareth
Kuna boma nyingine ambayo inaitwa Nazareth kwa Ouma kule Kadem.
Kouma ei Kadem. Wuon lowo nokelo wiye.
Mwenye ardhi alileta maneno, baba kahama, akatoa hiyo sherehe ya Pasaka akaipeleka Kodero, na hiyo boma ikabaki hivyo.
Baba nodar mogolo sawono mar Pasaka notero Kodero ma dala nodong' gunda. Wan gi dala machielo Nduga kama noterie sap mama.
Tuko na nyingine inaitwa Nduga, kule ambako sherehe ya mama ilipelekwa.
Be wuon lowo nokelo wiye
Pia mwenye ardhi akaleta maneno, akamtukana Mwenyezi Mungu ambaye ni baba.
moyanyo Nyasache ma en baba. Baba nogolo sawo kanyo motero Kodero.
Baba akatoa hiyo sherehe pale, akaipeleka Kodero.
Emomiyo Kodero nigi sewni ariyo.
Ndiyo maana Kodero iko na sherehe mbili.
Mago e gimomiyo gigo timore.
Hiyo ndiyo sababu ilifanyika.
Koro ma nyisowa Nyasachwa ni onyalo dar moweyi gi dalani no midong' go udi be ng'eny dak ilem e udi
Sasa hii inatuonyesha kwamba Mungu wetu anaweza kuhama akuache na boma yako na ubaki nayo, na nyumba ni nyingi na huwezi kuzikalia zote.
Gikone chunyi biro nyosore
Mwishowe roho yako itakuwa chini na zianguke,
ma udigo gore piny ma in bende iwe kata lemo.
na we ubaki uache hata maombi.
Koro gimimiyo Nyasaye golri gi chunyi duto
Sasa kile umempa Mwenyezi Mungu, jitoe na roho yako yote kwamba hii ni ya Mwenyezi Mungu.
ni ma mar Nyasaye. To kikawo mamlaka iting'o e lweti, gimoro biro.
Na ukichukua mamlaka ubebe mkononi, kitu kinakuja.
Kanzo marwako ni ma nanga.
Kanzu niliyovaa hii ni nguo, hii ni nguo.
Ma nanga ma kata jakong'o nyalo twang'o.
Hata mlevi anaweza kushona na aende nao kunywa pombe.
Odhi go mana e kong'o. Ne nitie padri moro Kisumo kacha
Kuna kasisi alikuwa pale Kisumu ambaye binti yake ni nabii sana.
ma nyare janabi ahinya. Min wuon sister wuon madha miluongo ni Elena.
Baba yake mother anaitwa Elena.
Elena ma jakwaya no.
Elena ambaye anaomba.
Wuon gi ne padri.
Baba yake alikuwa kasisi na alikuwa na kanzu nyeusi ambaye hawezi kuiweka chini, lakini shetani akamwingilia, akarudi kunywa pombe.
Ne nigi kanzo rateng' ma ok gol piny. To jachien nodonjone modok e kong'o. Odhi gi kanzo.
Anaenda na kanzu, akiulizwa Odondi, hii kanzu ambayo umeenda kunywa nao pombe, anasema hii ni nguo yangu ambayo nilishona.
Kipenje nodondi. To kanzo midhigo e kong'o okoni ma lawa mana twang'o. Nying wuon. Ok omono nyathine lemo.
Haijamnyima mtoto wake kuabudu Mwenyezi Mungu.
Ebe kama Nyasaye okete.
Ye pia Mungu pale amemweka.
Samoro Nyasaye nohere gi chunye moro.
Pengine Mungu alimpenda kwa sababu fulani, akaweza kumpatia uzima.
Nomiye kata polo. Koro omiyo in ng'at Nyasaye.
Sasa wewe mtu wa Mungu, ukitaka kumwabudu huyu Mungu, Biblia inasema ulichotoa na kulia, kushoto usijue, iwe ni siri yako wewe na roho yako, kwa sababu umemtolea Mwenyezi Mungu.
Kidwa lamo Nyasaye ni. Muma wacho niya, gimigolo gachich acham kik ing'e. Obed siri ma mari gi chunyi nikech igole ne Nyasaye. Nyasaye nogwedhi kendo Nyasaye nomiyi hawi.
Mungu atakubariki na Mungu atakupatia baraka na mambo yako yataenda sawa.
Gigi nodhi maber. Baba nopako Mumbo.
Baba alimsifu Mumbo akasema, huyu Mumbo namjua, kabla hajaingia kwa Lejo
Owacho niya, Mumbo ni ang'eye kapok odonjo e Legion notimo timbe maricho ahinya.
alifanya mambo ya ajabu sana,
To nomiya kar lemo.
na alinipatia mahali pa kuomba.
Pok olokore nyaka kawuono.
Hajabadilika mpaka siku ya leo.
Mwandu ne achamo atieko.
Mali yake nimekula nikamaliza, lakini hajalalamika.
To ok ong'ur. Mumbo amiyo polo.
Mumbo nampatia mbingu, hataenda hata purgatory.
Kata purgatorio ok norawo. Mano hera mar Mumbo
Hiyo ni upendo wa Mumbo na Mungu.
gi Nyasaye. Omiyo Efeso pod ji leme nyaka kawuono.
Ndiyo maana Efeso bado watu wanaomba mpaka siku ya leo, kwa sababu alikataza mpaka watoto wake, nao watoto wakaogopa kwamba hapa baba yetu alipatia Lejo, sasa tumwabudu Mwenyezi Mungu.
Nokwero nyaka nyithinde. Nyithindego be noluor ni kane baba omiyo Legion. Koro walamuru Nyasaye. Akwayo oganda mag Nyasaye,
Naomba waumini wa Mwenyezi Mungu,
asa jodalawa ma otelonwa e diocese,
sana sana viongozi wa jimbo,
akwayo ni waher lemo.
naomba tupende maombi.
Nitie yom yom moro mantie,
Kuna udhaifu fulani unaonekana,
wamanyuru kanyo mondo walos.
tupatafute na tupatengeneze.
Nitie joma noyier
Kuna wale walichaguliwa
e kombe mag diocese mondo giwenwago.
katika viti ili aendelee mbele, atufundishe mafundisho yake.
Puonj wan go mang'eny, dang' waru piny ka sa.
Mafundisho ni mengi na tunaweza kukaa hata asubuhi.
Obed gi thuolo owachnwa achiel ariyo adek ma Nyasaye oketo e dhoge.
Tuwe na nafasi aseme 1 2 3 ambaye Mungu ameweka kinywani mwake.